Ambaye ni wa chama cha ODM na pia vile vile kumbuka, ni msomi sana nilivyokuarifu hapo awali nikakuelezea kwa kiduchu tu kumhusu, lakini kwa sasa tunaingia moja kwa moja katika kilichomleta ndani ya studio hii leo ambapo tunaanza ile shughuli ya kukusanya sahihi ya kura maoni. Mheshimiwa, wengi walikuwa wanasema rege imedidimia.
Ilikuwa imekuwa paused ama ilikuwa ni stop? Reggae ilikuwa imekuwa stop, mheshimiwa, ama imekuwa paused?
Asante. Kwanza nitaanza na kujitambulisha vizuri. Mi naitwa Seneta Mteule, Seneta Naomi Shiyonga. Jina langu kimaarufu ya kisiasa naitwa Mama Sikino. Mimi ni nominated senator kutoka Kakamega County kwa tiketi ya ODM na niko kwa Senate kuwakilisha wamama. Na mumeuliza swali kulingana na reggae. Reggae haijasimama, ilikuwa imepause.
Aha.
Vile mwenzangu amesema hapa Mwakideu, lakini tunaendelea. Najua hiyo ilikuwa tu flag imeinuliwa kidogo hivi, labda mchezaji mmoja labda alikuwa ameanguka chini, wajue ni nini ilikuwa inafanyika, alafu sasa tunaendelea.
Naam.
Na ukweli ni kwamba tuko kwa uwanja tunaendelea.
Aha.
Yes.
Itafaulu?
Sana sana, niko na hakika itafaulu, manake mchezo wote ukianzishwa ni lazima uishe, na ukiisha ni sawa, kama hutaisha tena tutajua kwa nini haitaisha, lakini yetu itaisha, mchezo utaisha.
Aha. Jambo ambalo lilikuwa kuna baadhi ya marekebisho ambayo tayari yashafanyika katika hiyo ripoti ya mwisho ambayo inasemekana kwamba iko mikononi mwa wale vinara wa kupeperusha bendera hii ya BBI. Na tulikuwa tumeona hapo hivyo hasa wendani wa naibu rais William Ruto wakiongozwa na naibu rais William Ruto mwenyewe walikuwa wanasema kwamba wao wanataka marekebisho hayo kufanywa, lakini la upande huu mwingine tulikuwa tunaona kwamba msimamo ulikuwa mkali. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga alikuwa anasema ya kwamba hakuna nafasi yoyote ya kufanya marekebisho. Inaweza kuwa ya kwamba mmetishika mkaona ya kwamba raia wa kawaida ama kwa nini mliamua mkasema ya kwamba sasa wacha tufungue ripoti ifanyie marekebisho?
Kufikia leo kama kuna marekebisho yoyote, wananchi watajulishwa na vile kupitia kwa vyombo kama hizi zenu.
Naam.
Na ukweli ni kwamba hiyo maoni ambayo ilikusanywa ni maoni ambayo ilipewa muda mrefu sana kukusanywa, na si ati ni maneno ambayo ilikuwa inakusanywa kutoka kwa mtu mmoja ama wawili ama kikundi ya watu. Walifungulia Kenya mzima, wananchi wa Kenya walipeana maoni kwa makundi kadha wa kadha, wao vijana, wao wazee, wao viongozi wa dini ama wa kisiasa. Kila cluster ya watu ilipewa fursa ya kutoa maoni yao.
Naam.
Ndio.
Na vile walitoa hiyo maoni yao ikaandikwa, tukawa na first draft. Alafu second draft pia wakati tulikuwa tuna launch huko BBI pia ikakuja tena, watu wakasema kuna mambo kadha wa kadha ambayo haijawekwa ndani. Pia tukasikiliza, ikawa ni vizuri tena, kwa sababu unajua wakati mjadala kama huu ukianza ama maneno kama hii ama this particular exercise ikianza, huwa sisi wanasiasa tunakimbilia kufanya conclusion.
Naam.
Lakini ukweli ni kwamba viongozi wao wawili wakati walishikana mkono na waka come up na those 9 initiatives ambazo zilikuwa za muhimu sana kwa hiyo BBI. Ilisemekana hizo ndio zitakuwa vipengele kamili za kufuatiliwa. Lakini uzuri ni kwamba hizo vipengele zilishikiliwa na zikawa ndio broad ama the main objective ya hiyo BBI.
BBI. Ndio.
Sasa wananchi wakawa wamepewa fursa, vile nimesema hapo awali, wapeane maoni na wamepewa muda kutoka March mpaka this time round. Na muda mwingine walipewa ni wakati corona ilikuja, ilikuwa wakati mwafaka ambaye ilikuwa wakati wamepewa waendelee kusoma yale ambayo wameandika.
Naam.
Sasa kama wamebadilisha ni vizuri ya kwamba watu wapewe muda, wapeane, na wakiwa wamefungulia ni vizuri, si mvurutano. Wacha nikwambie, hii ni nchi ya demokrasia, na nchi ya demokrasia ni vizuri ya kwamba watu wakuwe na kusikilizana, ndiposa hata ikikuja maoni yakiletwa kwa meza, watu wakuwe wako na Sijui kwa Kiswahili mnasema nini, lakini mi nasema people are satisfied with
Naam.
Yeah.
what is there. Yeah, so yeah, kuridhisha.
Wameridhishwa.
Waridhishwe, watu waridhishwe.
Yes.
Sasa katika hilo hilo swala la waridhishwe, mheshimiwa, kuna hilo swala ambalo ndio Deputy President amekuwa akiliongelea sana kwamba inawezekana tukaridhika sote, inawezekana tukasikizana, inawezekana kusiwe na win and a winner and a loser, inawezekana kusiwe na sisi na wao, inawezekana tukawa wamoja ikiwa hii ripoti ya BBI kweli ni ya kutuleta pamoja.
Yes.
Kuna huo uwezekano. Ndio swala ambalo amekuwa akilisema tu waziwazi kila siku kwamba yeye anaomba kwamba kuwe na win-win situation, tuwe wamoja. Na mbona tena kusiwe na swala kama hilo?
Nitakurudishia hiyo swali ya kwamba wakati walipewa nafasi ya kusoma, ulisikia vizuri Deputy President akisema yeye ni slow reader, anasoma vitu polepole. Si alisema? Mimi si hiyo si maneno yangu, alisema.
Kweli?
Na ukweli ni kwamba kama yeye alikuwa bado anasoma polepole, ndiposa akaleta hiyo pause, akasema aambiwa amalize, lakini muda ulikuweko. Yeye hata kama mmoja wao, ulisikia vizuri president akisema kwamba wakati wanaleta hiyo watu pamoja, wale the executives, wale ambao ni kamati ambayo itaangalia hiyo maneno, Deputy President alikuwa amepewa fursa ya kutoa watu, na yeye na president wetu wa nchi hii walipewa watu 10.
Ndio. Ndio.
Deputy President akatoa watu 5, yeye president akatoa watu 5, Raila akatoa watu 10 kwa kikundi. Hao watu wote wakakuja pamoja. Hiyo ilikuwa kumaanisha nini? Alikuwa ako pamoja na ile kitu ilikuwa inaongelewa na ile maneno inaongelewa, so alikuwa anafuatilia. Saa hii maneno ya push and pull, saa zingine huwa tuna doubt because hawa ni human beings.
Oh, nishakuelewa.
Yes. Yes.
Kuna hili swala pia ambalo kinara wa ODM amesema na amesisitiza kwamba hakuwezi kuwa na kura ya maoni ambapo kila mmoja anakubali. Lazima kuwe na wale watapinga na lazima kuwe na wale watakao kubali. Lazima kuwe na yes na no, ndio maana inaitwa kura ya maoni.
Yes.
Akasema pale kwamba basi ikiwa hakuna no, hakuna haja ya kura ya maoni, tupitishe tu. Kwa hiyo ndio huenda ikawa sababu kwamba leo sahihi zinakuwa launched na mchakato mzima unaendelea.
Ukiangalia mzuri ni vizuri tuelewe ya kwamba kura ya maoni wakati tuna launch leo signatures ama sahihi za kukubaliana, wewe kama Mwakideu na mimi tukiweka sahihi, lazima uwe unapitishwa through those ile structure ya hiyo maoni ambayo yamepeanwa.
Ndio. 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 Ndio.
Na kabla hujaweka sahihi, hauwezi kuweka sahihi kitu ambacho haujaelewa.
Ndio. Ndio.
Lazima uelezwe hii ina maana gani na inakupendeza ama haikupendezi.
Ndio. Kweli.
Kama haikupendezi, usiweke sahihi.
Kweli. Kweli.
Kama inakupendeza, weka sahihi.
Kweli.
Tunatafuta 4,000, so 4 million signatures.
4 million. Hapo mheshimiwa umesema ukweli. Sasa hapo hapo mheshimiwa, kwa sababu sasa hivi hii ripoti mkiwa mnatafuta 4 million signatures, sijui kama mna habari kwamba mnatafuta kwa watu ambao hawajaiona hata hii BBI.
Yes. Yes.
Sasa mtu ambao unamwambia atie sahihi kwa ripoti ambayo hajaiona, hajaisoma, hajaiona, hana habari kuihusu, anasikia sikia tu kwenye vyombo vya habari.
Anasikia sikia tu na wanasiasa kwenye vyombo vya habari.
Sasa atakuwa anatia sahihi ya nini hapo?
Aha,
Sahihi ni ya nini kwa kitu ukijui hata?
wacha nimwelezee hapa kwa ufupi. Ni kwamba hii sahihi, kuna vyombo kama hizi hata saa hii bila mumeongea hapa
Naam.
Ndio.
already inaitwa kutafsiri ama kuongea ama you have been discussing about this BBI na mnaelezea wananchi what has changed, what has not changed, maneno ambayo imewekwa ndani.
Ndio.
We umejuaje? Umeambiwa, si ndio? Ama unasoma mahali. Kwa hivyo hizi nakala hata kama hazijafikia wananchi wote, tuko na what we call electronic media zimeshafikia. Ukiangalia hotuba ya rais hata akisoma hii, wakati anamaliza hivi imepatikana kwa mitandao. Hata kama huko umepata, inapatikana kwa mitandao. Lakini hatusemi ya kwamba BBI ati ukitia sahihi haujasoma ama lazima utaambiwa, utaelekezwa ndiposa uweke signature. Na nakwambia kwa ukweli, watu walipewa muda. Yale maoni ambayo watu walipeana ndio ile ile maoni ambayo they summarized in those kwa hizo vipengele they summarized. Na wakati wali summarize, ndiposa tunasema wewe kama unaendelea kupinga ni vizuri utapinga, si kwa ubaya. Hiyo ni demokrasia. Kama utakubaliana nayo uunge mkono, ni vizuri, kwa sababu Demokrasia ni kusema upewe haki yako ile ambayo wewe unakitakia.
Utaunga mkono.
Nataka tuingize msikilizaji. Kwa hivyo mahali ulipo unaposikiliza Milele FM sasa hivi, tukiwa na mheshimiwa wetu hapa studioni, nominated senator hapa wa chama cha ODM kutoka Kakamega County. Mahali popote pale ulipo msikilizaji, unaweza kuchangia katika Kivumbi kwa njia moja ama nyingine, kupiga simu katika 0700936000.